Wakazi wa wadi ya Ndenderu, eneo bunge la Kiambaa, kaunti ya Kiambu, wanalalamikia uchafuzi wa mto Karura ambao ni tegemeo la wengi na watu wasiojulikana, huku wakisema wako hatarini ya maradhi ambayo hutokana na maji taka endapo hatua ya dharura haitachukuliwa na idara husika. Watu wasiojulikana wanasemekana kugeuza sehemu hiyo kuwa biwi la takataka. Ni suala ambalo limewakera zaidi wakazi hapo ambao hutegemea mto huo kwa matumizi ya maji ya nyumbani na vilevile kuendesha kilimo. Na sio tu uchafuzi, bali wakazi wamedokeza wasiwasi wao kwamba kuna njama ya kufunga njia ya mto huo kwa manufaa ya watu wachache wa kibinafsi, na wanahofia mkurupuko wa maradhi kwani taka hizo hutoa moshi wa sumu.
Watu wengine wanaleta takataka silage, wakitoa na huko wanakuja wana drop kwa maji. Watoto hata wakikuja hata kufuria maguo hapa wanadungwa na hizo sindano.
Tumekuwa tukiongea, kuna wenye tulichunguza tukapata wakitupa hizo takataka, but wakatuambia wamelipa wenye hizi mashamba ziko hapa karibu, lakini kulingana na hawafai kudump huku. Sasa sijui kama ni tamaa ya wenye mashamba ama ni nini.
Hii mto imeharibiwa na ime change mahali na kuanga, imeenda kwa mashamba ya wenyewe, hatuna mtu wa kututetea. Tumejaribu, tumekosa. Sasa hata mvua ikinyesha wakati huu, sisi hata maboma haya wako shida juu sasa maji itatapaa kila mahali. So ningeomba kama kuna usaidizi tusaidiwe, hii udongo itoke kwa mashamba yenyewe, mto irudi mahali na kuanga.